Tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi 119 mstari wa 65 mpaka wa 72, tutasoma kwa kupokezana. Umemtendea mema mtumishi wako, ee Bwana, sawasawa na neno lako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wenye kiburi wamenizuia uongo, kwa moyo wangu wote nimeyashika mausia yako. Ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako. Tafadhali mketi, tumtukuze Mungu kwa wimbo namba 109. Bwana Mungu wa mkombozi na mfariji wetu, tumekusanyika kukuabudu katika roho na kweli. Nasi tunakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo nawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumwimbie Mungu nyimbo za sifa, kurasa wa 288, Zaburi ya siku ya ufufuko, Pasaka. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi. Neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Tukuzwe Baba na Roho Mtakatifu.
Kristo Pasaka. Na aya ya siku hii inasema hivi: Kristo husema, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa kufa kwake mwana wako umeshinda dhambi na mauti, na kwa kufufuka kwake umeturejeshea uzima wa milele. Tujalie kushikamana na hayo ili tukusifu na kushukuru daima kwa yeye Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tafadhali mketi na kwaya tangazeni wimbo wenu.
Bwana Yesu amefufuka.
Kwanza hadi wa 12, nami natangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akali Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga kutumulikia katika njia zetu, na tuimbe wote haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tuishuhudie imani yetu. Na imani tutakayokiri leo ni imani ile ya Nikea, na tushuhudie pamoja tukisema hivi: tumwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa asili wa Baba, ni Mungu kutoka Mungu, nuru kutoka nuru, Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa asili asiyoumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Roho Mtakatifu, Bwana wa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kuabudiwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote takatifu. Tuamini ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia ufufuo wa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Tafadhali mketi. Tena wimbo wa kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametulinda toka Pasaka ya mwaka uliopita na akaturuhusu kuona tena Pasaka ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amefufuka. Kuna jambo tunalolifahamu lakini hatukumbuki. Jambo hili ni kwamba kiini cha Ukristo wetu kiko Ijumaa Kuu na Pasaka. Hapo ndipo kuliko na tumaini letu kwamba alikufa kwa ajili yetu, lakini kaburi halikumweza, amefufuka yu mzima. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushangilia, maana Paulo anasema kama Kristo asingalifufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure, maana amemfufua Kristo katika wafu. Ndio maana ninasema Yesu Kristo amefufuka. Na tusikie furaha kwamba tunamwamini Yesu Kristo ambaye kaburi halikumweza. Tunamwamini Yesu Kristo ambaye amefufuka, ni mzima na hata kufa tena. Nikuombe umtakie jirani yako heri ya Pasaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawatakieni hamu ya kusikia neno la Mungu tunapoimba sasa namba ya 104.
Sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika mahubiri ya siku ya leo tulipata katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho mlango wa 15 mstari wa 12 hadi ule wa 20. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako mwingi wa kumtoa Yesu Kristo Mwokozi wetu, akatukomboa kwa njia ya damu yake msalabani. Tunakushukuru kwa nguvu iliyomfufua katika wafu, maana katika ufufuo huu tuna matumaini tena ya kwamba nguvu za ufufuko zitaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya watoto wako waliokusanya katika nyumba yako siku hii ya Pasaka, na kuomba useme nao Mungu kwa ujumbe wa neno lako. Kutana na haja zao, kutana na mizigo yao, wala ambao wamelemewa, wala ambao wanapita kama wanapita Ijumaa Kuu, wape kuona Jumapili ya mapambazuko ya asubuhi, mwanga wa wokovu katika kumfufua Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wajawe matumaini tena, waondoke wakiwa na furaha na mashangilio, maana Yesu umewashindia katika mengi. Na kuomba Mungu ubariki kusikia kwa watoto wako na kunena kwa mtumwa wako, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Ndugu zangu wapendwa, nitumie tena fursa hii kuwasalimuni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe muhimu sana katika Pasaka hii, ujumbe wa matumaini ni huu kwamba ninawapenda na Yesu anawapenda. Mungu wetu ni mwema na kila wakati. Tuko katika Jumapili ya Pasaka, ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na tunaposherehekea na kushangilia habari ya ufufuko, tunakumbushwa kwamba duniani humu kuna vitisho vingi sana, mambo mengi yanayotutia hofu, na miongoni mwa mambo ambayo yanatutisha mojawapo ni kifo. Kila kiumbe kinajitahidi kupambana na kifo, kinajitahidi kupunguza kifo. Juhudi nyingi zimefanyika kujaribu ama kuahirisha au kuondoa kifo. Ndio maana wanasayansi wanajaribu kutafuta kinga za aina mbalimbali za magonjwa au tiba za aina mbalimbali ili tu ama kupunguza au kujaribu kuondoa kifo kabisa. Kila dirisha linaloonekana kwamba linaleta kifo, tunajaribu ama kulipunguza ukubwa wake au kuliziba kabisa, maana kifo ni tishio. Watu maarufu wakijaribu kupunguza dirisha hili la kifo, wanavaa mavazi maalum ambayo pengine risasi haiwezi kupenya, bulletproof, ili wasikutane na kifo. Lakini katika ulimwengu huu wa teknolojia, wala ambao na magari ya kisasa, kuna vifaa pia ambavyo vimefungwa kule, airbag, ili kujaribu tu kupunguza ile athari ya kifo. Na ukipanda kwenye gari unaambiwa funga mkanda, ukipanda kwenye ndege kuna vifaa ambavyo unaambiwa kukitokea hivi basi fanya hivi. Hali kadhalika ukipanda kwenye meli na kadhalika na kadhalika. Kila Anayedai kwamba anaweza kuahirisha au kuondoa kifo anapewa heshima kubwa sana, na wakati mwingine sio heshima tu, hata fedha nyingi sana atapewa, maana amedai kwamba anaweza ama kuahirisha au kuondoa kifo kabisa. Ndio maana waganga wa kienyeji wanapata kuku wengi sana. Hata kama wewe mwenyewe huna kuku nyumbani, lakini unampelekea yeye, kwa sababu amekwambia anaweza kukuahirishia kifo. Na kwa ajili hiyo wamejitokeza matapeli wengi, wengine katika uwanja wa kiroho wakieleza kwamba wana ujuzi wa kuzuia kifo. Kifo kinachoogopwa sana ni kifo hiki cha kimwili ambacho Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 anazungumza kama nyumba ya maskani hii ikiharibiwa tunalo jengo lingine. Kwa kifo ambacho kinaogopwa sana ni kule kufa kimwili, kuondoka katika dunia hii, na wala sio kila ambacho kimezungumzwa kwenye Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 21 mstari wa 8 kwamba kuna kifo kingine ambacho watu watatupa kwenye lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Swali linalosumbua sana ni hili: je, mwisho wa maisha ni kaburini? Mwisho wa maisha ni kaburini? Na wakati mwingine kwenye kifo tunajaribu kujizuia sana, lakini inapofika wakati ule ambapo mwili unawekwa kaburini, hapa ni mambo magumu. Swali ni kwamba je, sasa ndio mwisho kabisa au kuna jambo jingine baada ya hapo? Kuna nini ng'ambo ya kaburi? Ni swali la watu wengi. Ashukuriwe Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu na ambaye atatufufua na sisi, kwamba hatutabaki kaburini. Kuna kunyanyuka kutoka kaburini, maana Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuwa kila mwanadamu atapatwa na mauti ya kimwili, lakini wale wote wanaomwamini Kristo mfufuka kamwe hawatapatwa na mauti ya pili, yaani kutengwa na Mungu milele, kwa kuwa wao ni washindi pamoja na Kristo. Katika ibada hii ya kusherehekea ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, napenda kuzungumza mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo haukuacha mashaka yoyote. Narudia tena, ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo haukubakiza mashaka yoyote. Kwa tunayo kila sababu ya kuamini nguvu hii ya ufufuko na kutangaza kwa ujasiri kwamba Yesu Kristo amefufuka. Tukio la kufufuka kwa Yesu lilielezwa kwa uthibitisho mwingi, hasa kwa wale waliomwamini. Nitoe mifano michache. Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 5 na wa 6 ni habari ya wanawake waliokwenda pale kaburini wakakuta kaburi ni tupu, na kwamba kaburi ni tupu halikuwa uthibitisho kwamba Yesu amefufuka. Lakini malaika akawaambia hayuko hapa, maana amefufuka. Lakini pia katika Injili ya Mtakatifu Luka mlango wa 24 mstari wa 13 mpaka ule wa 32, Bwana Yesu aliwatokea akina Kleopa na wenzake wakiwa njiani kwenda katika kijiji kile cha Emau. Akazungumza nao, akaingia nyumbani kwao, akamega mkate akawapa, wakamwona, wakathibitisha amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili ya Mathayo mlango wa 28 mstari wa 9 na wa 10, wale wanawake waliokwenda kaburini pamoja na malaika kuwaambia kwamba amefufuka, walibakiza mashaka kidogo, na mashaka yao yanamalizwa wanapokutana na Yesu mfufuka, na anawaambia amani iwe kwenu. Anawaruhusu washike miguu yake, wakagundua kwamba kweli Yesu amefufuka. Katika Injili ya Mtakatifu Yohana mlango wa 20 mstari wa 19 mpaka wa 23, wanafunzi wa Yesu wamejifungia ndani kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Wakiwa ndani, Yesu anawatokea, anawaambia amani iwe kwenu. Na kama haitoshi, anawaambia angalieni mikono yangu, ni mimi. Angalieni ubavu wangu, ni mimi, si mwingine. Wakati huo Tomaso hakuwepo. Na Tomaso alipokuja akaambiwa Yesu amefufuka, anawaambia hizo ni mbwembwe zenu, ni hadithi yenu. Mimi sio kwa kuona tu, nisipogusa makovu yake hamniamini kitu. Ashukuriwe Mungu, Yesu ni Mungu ajuaye yote, asikiaye yote, mwenye huruma na ambaye hataki kubakiza mashaka kwa yeyote. Akajitokeza tena baada ya siku 8, milango imefungwa tena, na wakati huu ni maalum kwa ajili ya Tomaso. Anamwambia Tomaso, njoo, weka kidole changu ubavuni mwangu, weka na katika mikono yangu, uthibitishe kwamba sio kivuli, sio mzimu, ni mimi Yesu nimefufuka. Haleluya. Na Tomaso anashangaa, anasema Mungu wangu na Bwana wangu. Na anamwambia waheri wale wasioona wakasadiki. Ndugu zangu wapendwa, kama haya yote hayatoshi, Bwana Yesu anajifunua tena kwa wanafunzi wake katika bahari ya Tiberia. Wamekwenda kuvua samaki, wamevua usiku kucha, hawajapata kitu chochote. Na asubuhi wamekata tamaa, wanakusanya nyavu zao. Anatokea mtu anayewaambia mna kitoweo? Hapana. Anasema hebu tupeni jarife baharini. Wanasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata chochote. Lakini tupeni jarife. Wanapofanya hivi wanapata samaki wengi. Baadaye wanawahesabu ni samaki 150 wakubwa. Na baada ya kuvua, Yesu amekoka moto, ameweka pale samaki, anawaambia njoni mfungue kinywa. Anawapa samaki, anawapa na mkate. Wanagundua kwamba ni Yesu amefufuka. Ndugu zangu wapendwa, mpaka sasa hujaamini Yesu alifufuka tu, bado una mashaka. Hayo mashaka yanabakia wapi? Amejidhihirisha. Lakini pia hata wakati anapopaa mbinguni hakutoroka. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume hajatoroka, anapaa waziwazi, watu wanamuona akipaa. Kwa ndugu zangu, Yesu Kristo amefufuka. Haleluya! Udhihirisho huu wa Yesu kufufuka hauachi shaka yoyote kuwa amefufuka. Na hakika hii ya ufufuko unawapa wanafunzi wa wakati ule na wanafunzi wa leo hapa Moshi mjini kutangaza kwa bidii tena kwa ujasiri tukisema Yesu Kristo amefufuka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mna mashaka kama Tomaso? Si hamna mashaka? Ndio maana tunasema Yesu Kristo amefufuka.
Amefufuka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hatuna mashaka na ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Dunia ya leo imejaa hofu na vitisho vya aina mbalimbali ambavyo nguvu ya akili ya mwanadamu haiwezi kukabiliana navyo. Kunahitajika nguvu ya pekee na nguvu halisi ambayo haipatikani kwa mwingine isipokuwa kwa Kristo mfufuka peke yake. Pamoja na hofu ya kifo, lakini yako mambo mengine mengi ambayo yanatuzonga na kutujengea hofu katika ngazi ya mtu binafsi, katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya kitaifa na ya kimataifa. Na hapa nataka kutaja mambo machache. Katika ngazi ya mtu binafsi kuna mahangaiko ya nafsi. Pengine tuna msongo wa mawazo, tuna mambo yanayotuzinga. Tumejaribu kwa akili zetu, tumejaribu kwa kuwaeleza marafiki, haijawezekana. Tunayo nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Inawezekana uko katika hali kama anayepitia Ijumaa Kuu, Ijumaa ya huzuni, Ijumaa ya kupigwa kwa Yesu, kutemewa mate, wakati wa kusinyaa. Lakini leo ni siku ya ufufuko, kwamba Yesu anaweza hata hayo ambayo unaona kwamba ni magumu sana. Nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo yaweza kufanya jambo katika maisha yako. Inawezekana ni tabia fulani ambayo unayo mwenyewe huipendi, umejaribu mwenyewe kwa nguvu zako kuiacha, umeshindwa. Omba nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo.
Atakupa matumaini mapya, atakupa nguvu mpya, atakupa mabadiliko katika maisha. Utaondoka ukiwa mtu mpya, maana umekutana na nguvu ya Yesu mfufuka. Kumbuka, jiwe halikuweza kumzuia Yesu kutoka kaburini. Wakati wa ufufuko ukifika, jiwe linaondoka na Yesu anafufuka. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Mungu anaweza kuondoa mawe makubwa, mambo ambayo kibinadamu hayawezekani, lakini nguvu ya ufufuko inaweza kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika ngazi ya familia tunapita mahali pagumu, pengine mahusiano yamevurugika kabisa, pengine unawaza hata kupeana talaka au kuondoka nyumbani kabisa. Nataka nikwambie, hiyo ni Ijumaa Kuu. Iko nguvu ya ufufuko wa Pasaka. Yesu Kristo na nguvu yake yaweza kubadilisha kabisa yale tuliona kwamba sisi wenyewe hatuwezi, na mabadiliko yakatokea na furaha ikaonekana tena katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tabia za watoto, watoto wamekengeuka, wameiacha njia ya kweli, na wakati mwingine tumesema kwamba we si mwanangu, ni maneno tu. Kuharibika kwa tabia zao hakuwaondolei haki ya kuwa watoto wetu, na wala haiwaondoi kwenye mioyo yetu. Bado mioyo itaendelea kuvuja damu. Tunachohitaji ni nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo kwa ajili yao na kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Na Bwana anaweza, Bwana anaweza. Tusikate tamaa. Sio Ijumaa Kuu, ni Jumapili ya Pasaka, Jumapili ya ufufuko, na mambo mapya yaweza kufufuka katika maisha yetu. Katika ngazi ya kitaifa na kimataifa, tuna tishio la mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa imebadilika. Tuna joto la kutisha, hatuna mvua ya kutosha, hali si rafiki. Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 29 tunasoma hivi: Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mungu ametuumba wakamilifu. Mabunifu yetu ndiyo yanayotutesa. Jinsi tulivyoharibu mazingira kwa njia mbalimbali, kukata miti, hewa ya ukaa na mambo ya jinsi hii ndiyo yanayotutesa, lakini Mungu ametuumba wakamilifu. Juhudi za mataifa kurekebisha hali hii kwa kutunga sheria za mazingira au mataifa makubwa kutoa fedha kwa ajili ya kunusuru mazingira, juhudi hizi hazitazaa matunda ya kutosha. Tunahitaji nguvu ya Kristo mfufuka ibadilishe mtazamo wetu wa kufikiri na mfumo wetu wa maisha unaotambua kwamba sisi, dunia tunamoishi na ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali ya Mungu. Tukijitambua sisi na uumbaji wa Mungu, tutakuwa tayari kuutunza uumbaji wa Mungu, lakini sheria tu hatatufikisha kwenye lengo. Hii itatufanya tuutunze vema uumbaji wa Mungu wetu. Tunao changamoto ya maadili mabaya katika jamii. Dunia inapitia kipindi kigumu sana cha mporomoko wa maadili kwa watu wa marika yote na mataifa yote. Ni kama Nabii Isaya anavyotabiri katika mlango ule wa 24 mstari wa 20 akisema, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ndugu zangu wapendwa, mambo yasiyofaa kutajwa na yeyote mwenye utu sembuse wa Kristo yanasikika sasa katika jamii. Si jamii ndogo ya Tanzania tu, lakini jamii kubwa ya ulimwengu. Mambo machafu, mambo yasiyofaa, na imefika mahali mpaka pale tulipokuwa na matumaini, matumaini yamepotea. Maana hata makanisa yameanza kujadili na kukubaliana mambo machafu ambayo hakuna kiumbe mwingine awezaye kufanya isipokuwa huyo ambaye ameuondoa nafasi yake ya kuwa mfano na sura ya Mungu. Sitapenda kuyataja, mnayafahamu. Yako kwenye mitandao mengi tu, mnayafahamu mambo machafu kabisa, kuonyesha kwamba dunia inalewalewa na inawayawaya kama machela. Kuna matamko mengi juu ya mambo haya na hata juhudi za kutunga sheria ili kumrejeshea mwanadamu utu alioamua kuutupa mwenyewe. Ukweli hapa tunahitaji nguvu pekee ya kufufua fikra na utu wa mwanadamu, na nguvu hii haipatikani pengine ni katika nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Tunahitaji ufufuko wa kiroho na ufufuko wa kifikra, tuweze kurudi mahali petu, tuweze kurudisha hali yetu ya kuwa mfano na sura ya Mungu. Tunayo changamoto ya kukosekana au kuminywa kwa haki za watu wengine. Wanadamu tuna tabia ya ubinafsi. Kila mwenye nafasi anajitahidi kupanua himaya yake pasipo kuwajali wengine. Katika kitabu cha Nabii Mika mlango wa 7 mstari wa 3, mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mtu mkuu, kadhi na mtu mkubwa wanashikana pamoja. Matajiri hutoa rushwa kwa vyombo vya sheria huku wakilindwa na viongozi. Ni tetesi zinazosikika katika jamii yetu leo. Kwa njia hii haki za wengi zinaporwa na wanyonge kudhulumiwa. Ndugu zangu, kuongeza majaji, mahakimu na wanasheria hakutamaliza changamoto hii ya kutokutendeana haki, bali tunahitaji nguvu ya ziada. Kristo mfufuka akipewa nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu, atakuwa na kiu ya kutenda haki na hivyo kufanya dunia kuwa mahali pa amani na salama kwa uhai na ustawi wa wanadamu na viumbe vingine. Kila mmoja wetu ana changamoto inayompa swali kama la wanawake waliokwenda makaburini. Wanajiuliza, nani atakayetuondolea jiwe? Na nina hakika sisi wote, kila mmoja kwa namna yake, ana swali anajiuliza, nani ataweza kunisaidia hili? Nitafanyaje jambo hili? Sijui ni jambo gani, lakini yamkini una jambo unaloliona kwamba ni kubwa, ni zito, nani? Nitafanyaje? Tusijidanganye kuwa tunaweza wenyewe kwa nguvu zetu za kibinadamu. Tunamhitaji Yesu, na kwa kweli Yesu yuko tayari na yuko kwa ajili yetu. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati mlango wa 16 mstari wa 11 tunasoma, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu zetu hazifai kitu, nguvu zetu hazitoshi. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Hata katika hilo unaloona kwamba ni gumu sana, hili nalokutishia wewe, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Neno la pili, sisi tunaomwamini Yesu mfufuka, wakati wa ufufuko tutapata uzima wa milele. Haleluya! Sisi tunaomwamini Yesu mfufuka, tutakapofufuliwa tutapata uzima wa milele na wala sio mauti ya milele. Mtume Paulo anawahubiria Wakorintho habari za ufufuo wenye nguvu ya kuwaokoa kutoka maangamizi ya dunia na kuwapa uzima wa milele. Yule mstari wa 3 wa Korintho wa kwanza mlango wa 15. Anakaza kuwa kuna maandiko na mashahidi wengi walioshuhudia ufufuo wa Yesu Kristo, na wengine walikuwa hai wakati ambapo Paulo anaandika waraka ule. Mtume Paulo mwenyewe akithibitisha kwamba Yesu alifufuka, anasema alikutana naye akienda Dameski kuwakamata na kuwatesa Wakristo, na anasema akanipiga ngwara nikaanguka chini, kwa nilimuona. Na anasema akanipiga ngwara nikaanguka chini, kwa nilimuona yupo ni mzima na ana nguvu. Pamoja na Wakorintho kukubali kwamba Yesu alifufuka, bado walikuwa na mashaka kwamba wao hawatafufuka. Na ndio msingi wa mafundisho haya ambayo tumesoma leo. Mtume Paulo anawaambia, kama mnaamini kwamba ninyi hamtafufuka, maana yake ni kwamba hata Yesu hakufufuka. Na kama mnaamini Yesu alifufuka, aminini kwamba na ninyi mtafufuka. Maana kama Yesu hakufufuka, hakuna sababu ya kuhubiri, hakuna sababu ya kuwa Wakristo, maana tunamwamini ambaye kifo Kimemshinda. Tunawashukuru wale ambao wanapenda kwenda nchi takatifu kuhiji. Sisi ni tofauti na wengine. Hata kama tutakwenda kwenye kaburi la Yesu, tunachokwenda kutazama ni kaburi tu, lakini Yesu hakubaki kaburini. Haleluya! Kwa hiyo Yesu naye muamini hakubaki kaburini, amefufuka. Na ndio maana tuko hapa kama Wakristo leo tunaadhimisha ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama angalishindwa tungekuja hapa kufanya nini? Tunamwamini Yesu aliyeshindwa? Tunamwamini Yesu aliyeshindwa na ambaye atatufufua na sisi. Kama Kristo hakufufuka, kazi zote tunazofanya katika maisha ya Ukristo, kujenga kanisa, kazi ya uinjilisti, kuimba kwaya, kununua kinanda cha milioni 260, kama Kristo hakufufuka, kazi hizo zote ni bure, ni hewa, ni kuweka maji kwenye gunia. Lakini tunafanya haya kwa sababu Kristo amefufuka, ni mshindi. Tunamwamini Yesu Kristo aliyeshinda. Mungu ashukuriwe kwamba Kristo amefufuka kweli kweli na yu hai milele na milele. Tena Mungu ashukuriwe kwamba ufufuo wa Kristo ndio msingi thabiti usioyumbishwa wa imani yetu ya Kikristo. Hakuna anaweza kutuondoa hapo. Kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka. Haleluya! Akafufuka. Ufufuko ni jambo kubwa sana katika historia ya maisha ya Ukristo. Tena Mungu ashukuriwe kwamba wale wote wanaokufa wakimwamini Yesu hawapotei, bali wana hakika ya ufufuo na urithi wa uzima wa milele. Sisi wote tunaomwamini Yesu tutafufuliwa, tutavalishwa miili mipya, miili ya utukufu. Tutaungana pamoja na malaika, tutaimba haleluya kule mbinguni. Kaburini, ndugu zangu, sio mwisho. Kifo sio mwisho. Uchungu wa kaburi umeshindwa na ufufuko. Kuna matumaini pamoja na Yesu. Tena Mungu ashukuriwe kwamba sisi tunaomwamini Kristo mfufuka tunaitwa kueneza ujumbe huu muhimu kwa furaha na kwa uaminifu mkubwa. Tuwaambie ulimwengu kwamba tunamwamini Yesu aliyefufuka, na ndio maana tunatoa sadaka zetu, tunatoa shukrani zetu, maana tunajua kwa njia hii ulimwengu utaambiwa kwamba Yesu mfufuka ana nguvu katika maisha ya wanadamu. Tumehesabiwa haki na kusamehewa dhambi kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Ni Warumi mlango wa 4 mstari wa 25. Leo tunapoadhimisha ufufuko wa Yesu Kristo, tunakumbuka ushindi dhidi ya adui dhambi, shetani na mauti. Kwa hiyo tunasherehekea msamaha wa dhambi, kwani Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Tena Yesu anazo funguo za mauti na za kuzimu, tena anazo nguvu za kusamehe dhambi. Ndugu zangu wapendwa, tukijua kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Na Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 14. Wapendwa Wakristo wenzangu, nimalizie kusema kwamba Yesu Kristo amefufuka. Na wala sitanii, ndugu zangu wapendwa, na wala hakuna mzaha katika jambo hilo, na wala hakuna mashaka katika jambo hilo. Tunathubutu kusema Yesu Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wakaribishe kupokea baraka. Ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao Mungu amewapa neema kukaribia madhabahu yake siku hiyo ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, kutambua mambo makuu makubwa na mazito ambayo Mungu ametenda katika historia ya maisha yenu, na mmeguswa kufika kumshukuru Mungu, lakini pia kuendelea kuomba ulinzi na baraka kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa Mungu tena asubuhi ya leo amenikubali kufanyika kuwa kinywa chake kutamka ahadi zake za ulinzi na baraka juu yenu na uzao wenu. Sikia sasa maneno ya Mungu ambayo ndio ahadi yake kwenu. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Amen. Tumuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye hukumwacha Kristo kaburini, lakini umeshusha nguvu na nguvu ile ikamtoa kaburini akafufuka yu mzima. Katika siku hii ya kuadhimisha ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, watoto wako ulionunua mwenyewe kwa damu yako ya thamani kuu wameikaribia madhabahu yako kushukuru kwa mambo ya pekee ambayo wameyaona katika historia ya maisha yao. Wapo ambao umewaponya magonjwa, wapo ambao umewabariki katika kazi mbalimbali, wapo ambao umewafanyia maajabu ambayo yanapita uwezo wako tena na kufikiri, na wakaona kwamba ni uwezo wako, ni mkono wako, ni nguvu ya ufufuko iliyokuwa ndani mwao ndio iliyotenda hayo yote. Wamefika sasa katika madhabahu yako kukushukuru Mungu. Naungana pamoja nao kuliadhimisha jina lako na kukuomba Baba wa mbinguni ukaendelea kukutana nao. Yamkini wengine wamekuja pia wakiwa na hoja zao zenye nguvu, wengine wanapitia katikati ya changamoto mbalimbali. Tunakusihi Mungu, nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu ipate kupenya maishani mwao na kujibu maswali yao. Yamkini wengine wanapita mahali pagumu sana Mungu, lakini wameamua kuikimbilia madhabahu yako kama suluhisho la yale wanayopitia. Wewe Mungu uliyesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, tunaomba usikie kilio cha watoto wako. Kageuze kilio chao kuwa mashangilio Bwana. Kageuze Ijumaa Kuu kuwa Jumapili ya Pasaka, Jumapili ya ufufuko. Nafsi iliyoinama na kufadhaika ikanyanyuke na kushangilia. Pale ambapo Mungu alidharauliwa, wewe ukawainue na kuonekana kwamba ni watu wema na watu bora katika jamii na katika familia. Mungu, uwezo wako ukadhihirike juu yao, wakubali wao pamoja na sadaka yao, na wakaachilie kwa ulinzi na baraka katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nenda mbarikiwe.
Uliomtolea kwa moyo wa shukrani. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa na miili na roho zetu, iwe dhabihu iliyo hai yenye kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Sala kuu, ukurasa wa 259. Washarika tunapokea, Bwana utusikie. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa Mwokozi wetu, tukushukuru kwa ajili ya kutufanya taifa takatifu kwa Yesu Kristo. Tunakuomba utuhifadhi katika wokovu huo kwa vyombo vya neema, yaani neno na sakramenti takatifu, ili tuzidishiwe vipaji vya kiroho tukiishi naye mwana wako Yesu Kristo. Tusikie. Ee Bwana Yesu Kristo uliye kichwa cha kanisa, tukusihi kwa ajili ya watumishi wako katika kanisa zima, na hasa tunamwombea mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Onaeli Shoo na maaskofu wengine wote wa dayosisi pamoja na wasaidizi wao, wachungaji, wainjilisti, watendakazi wako wote, wajae kweli na uhai wa kiroho, ili tusikose nuru ya neno lako. Twaiomba roho ya kweli na upendo miongoni mwetu, tukue katika umoja, tukushuhudie duniani kote. Twawaombea ndugu waliopotea kwa sababu ya maasi na uzushi, wakurudie kwa nguvu na kweli yako. Twawaombea watu wote wa mataifa yote wanaokaa gizani pasipo kukujua wewe na ukombozi katika Kristo waokoke. Tunaomba hayo kwa jina lako, tusikie. Mungu mwenye rehema, uangalie ulimwengu wote kwa huruma yako, utupe amani kati ya mataifa, waongoze wakuu wa ulimwengu mzima katika njia ya haki. Na hasa tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote na mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi yetu, watawale kwa haki na kweli. Sote tukae kwa amani na utengamano, nchi ipate maendeleo mema. Uzibariki kazi za kila namna zilizo halali za mashamba na viwanda pamoja na biashara na sanaa, watu wote wapate kuishi vizuri kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, tusikie. Roho Mtakatifu uliyepo daima na kanisa lako, tuomba utujalie sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na kanisa zima nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tuwaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tuwaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, maparishweka, karani, wazee wa usharika, viongozi wa idara zote, walimu wa Sunday School na wote walioweza kutumikia katika njia kwa njia mbalimbali. Tuwaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo, wakujue wewe Mungu. Tuwaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu, wakumbuke wajane na yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wagonjwa waliolazwa hospitalini, walioko nyumbani na hata walioingia katika ibada hii wakiwa na madhaifu katika miili yao. Ulitume neno lako lipate kuwaponya, ee Bwana. Tukushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani, tujalie kufuata mfano wao ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo, utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usituache Kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Tunamwomba Mungu aliyetulinda toka Pasaka iliyopita aendelee kutulinda tena katika Pasaka hii, na kwa neema yake atupe tena Pasaka nyingine ya mwaka 2024. Tunapotoka sasa ni namba ya 117. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Heri ya Pasaka watu wa Mungu.
Kristo amefufuka. Amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Asanteni sana, endeni kwa amani ya Bwana na msherehekee Pasaka katika utukufu wa Mungu.